السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا. أسمو وأجتاز السماء جلالا، فأزيد أسراب الغيوم جمالا، وألون الدنيا بأجمل بسمة، وأكون للخير العميم مثالا، وأراقب الرحمن جل جلاله.
Alhamdulillahi rabbil alamin wal aqibatu lil muttaqin wala udwana illa ala adh-dhalimin. Wassalatu wassalamu ala sayyidina wa habibana wa azimana wa sayyidina wa muallimana Muhammadin sallallahu alayhi wasallam. Wa sharru al-umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin fi ad-din bid'atun wa kullu bid'atin dalalatun wa kullu dalalatin fi an-nar. A'adha Allahu minna wa iyyakum min an-nar. Idha al-mar'u lam yalbath thiyaban min at-tuqa taqarraba 'ulyanan walau kana kasiya. Ama bado, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu wa mji huu wa Sindo, Mwenyezi Mungu awafanyie wepesi katika harakati zenu za uvuvi, kwa sababu shughuli kubwa inayofanyika hapa ni shughuli ya uvuvi. Na alhamdulillah tumeingia hapa Sindo leo na mmetupokea vizuri alhamdulillah, na Mwenyezi Mungu awalipe fi dunya wal akhirah, na Mwenyezi Mungu abariki kazi zenu za uvuvi, na wale ambao kwamba wanaumwa Mwenyezi Mungu awaponeshe, na wale ambao kwamba hawana kazi Mwenyezi Mungu awajalie wapate kazi ya kheri, na wale pia vijana ambao kwamba hawajaoa basi Mwenyezi Mungu awape wake wema, na wale pia wanawake au wasichana au wadada hawajaolewa basi Mwenyezi Mungu awape waume wema. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, mada tutakayozungumzia hapa leo katika mji huu mzuri wa Sindo ni nani mbora mbele ya Allah? Ni nani mbora? Nani special? Nani VIP mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala? Tunaangalia maneno yake matukufu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aliposema katika Qur'ani, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha waja'alnakum shu'uban wa qaba'ila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuonesha ni nani mbora, ni nani VIP, ni nani special mbele yake, ni katika maneno haya au aya hii ya Qur'an akasema, inna khalaqnakum min dhakarin wa untha, hakika Mwenyezi Mungu ameumba jinsia mbili, ya kike na wa kiume, wasichana kwa wavulana. Kwa lengo gani? Na kaumba tena rangi tofauti tofauti, kuna Mchina, kuna Mwarabu, kuna Mzungu. Mzungu hawezi fanana na Mchina, na Mchina hawezi fanana na Mwarabu, na Muhindi hawezi fanana na Mwafrika, Mwafrika hawezi fanana na Mwarabu. Hii yote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameumba tena matabaka tofauti tofauti. Ameumba kabila, huyu fulani Mjaluo, huyu ni Mkikuyu, huyu ni Mluya, huyu ni kadha wa kadha. Lakini katika haya yote Mwenyezi Mungu lengo lake kubwa ni taarafu, tupate kufahamiana na kujuana. Lakini katika hawa wote ni nani mbora mbele ya Allah? Ni nani special mbele ya Allah? Ni mmoja tu ambaye kwamba inna akramakum inda Allahi atkakum, ni yule ambaye kwamba mbele ya Allah ni mcha Mungu zaidi. Maana ucha Mungu nini? Ni mtu ambaye kwamba anafungamana matendo yake, maneno yake yanafungamana na maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Akisikia adhana kwa wakati yokimbia msikitini, kwa sababu tunaambiwa inna salata ala almu'minina kitaban mawquta, hakika swala kwa waumini ni umewekwa kwa wakati maalum. Si wewe wasawa ni mcha Mungu, swala ya saa 7 waswali saa 10, swala ya saa 10 waswali magharibi, magharibi waswali isha. Yani pengine mtu kuanzia asubuhi hajaswali afika swala isha, hanaunganisha swala zote kuanzia asubuhi mpaka isha, utafikiri swali tarawih. Alafu mtu anajiita mcha Mungu, mtu anajiita mu'min. Mu'min sio mtu wa hivyo, na hawezi kuwa mbora mbele ya Allah. Inna akramakum indallahi atqakum, ni yule ambaye kwamba ni mcha Mungu, anaweza wacha shughuli yake Ambayo kwamba inamuingiza faida. Mathalan, mtu wa duka amesikia adhana, ameacha duka, ameacha shughuli zake, wateja wamekuja, amekimbia, ameenda dukani. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya hayya ala salah, hayya al falah, kwa sababu njooni kwenye mafanikio, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anamuita. Ni wangapi sisi hapa tunaweza kufunga biashara yetu? Ni wangapi tunaweza kumwambia mtu, pengine wewe hapo umepewa appointment na rais au na mbunge, ikafika wakati wa swala ukampigia simu mbunge ukamwambia, au rais ukamwambia rais, sasa hivi itakuwa ni vigumu mimi na kuonana, tufanye baada ya swala. Ni wangapi wako tayari kuvunja appointment zao na watu wakubwa na watu maarufu na watu wenye hadhi zao kwa sababu ya muda wa swala? Lakini mtu atakuwa tayari kuvunja swala na akisema kwamba nitalipa baadaye, kwa kuwa nafasi anayo ya kulipa, akafanya jambo ambalo kwamba halina maana. Hawezi ukawa mcha Mungu. Mcha Mungu ni yule ambaye kwamba anaweza kusacrifice muda wake, anaweza kusacrifice biashara yake, anaweza kusacrifice pesa zake, anaweza kusacrifice familia yake kwa ajili ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Ndio maana Mwenyezi Mungu akasema inna akramakum indallahi atqakum. Licha ya kuwa Wachina wana makampuni mbalimbali huko ya kutengeneza kila aina ya vitu, kila kitu ukiangalia made in China, kila kitu ukiangalia made in China. Ukiangalia Waarabu, ndio mtu mmoja alikuwa Mwarabu. Qur'ani ni maneno ya Kiarabu, lakini mcha Mungu mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala ni yule mbora mbele ya Mwenyezi Mungu, ni mcha Mungu zaidi. Ukiwa wewe ni Mwafrika ni mcha Mungu, basi ni mbora wa Allah. Ukiwa wewe ni Mwarabu ni mcha Mungu mbele ya Allah. Ukiwa wewe hapo ni mzungu, ukiwa mcha Mungu ni mbora mbele ya Allah. Maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam pia akitilia mkazo akisema mbora mbele ya Mwenyezi Mungu, akasema khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allamahu. Khairukum, mbora, special, VIP kwenu wanadamu na mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, khairukum man ta'allama al-Qur'ana wa 'allama, ni yule ambaye kwamba aliisoma akajifundisha Qur'ani, baada ya kujifundisha kisha akaifundisha na yeye pia akaelimisha watu, yule basi ni mbora mbele ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kazi hii ya kufundisha ni kazi bora mbele ya Allah. Kazi hii ya kufundisha madaris, Mwenyezi Mungu basi mbele yake unakuwa bora, kwa sababu unapofariki wewe ile ilmu unaisomesha na ule mwanafunzi akaisomesha na mwingine akaisomesha na mwingine akaisomesha, wewe wapata ujira ukiwa kaburini. Lakini wengi katika sisi hatutaki kazi ya kufundisha. Wengi katika sisi hatutaki kazi ya ushehe, kazi ya ustadhi, isipokuwa kazi ya ustadhi na kazi ya ushehe imekuwa na kazi duni, haina mshahara. Na hii yote imetokamana kwa sababu ya Waislamu na baadhi ya wazazi ambao wapeleka watoto wao madaris, pesa ya madrasa ni shilingi 1000, shilingi 500, lakini mzazi atamzungusha ustadhi, atakwambia hali ni mbaya, hali ni hivi. Lakini cha ajabu ukiangalia madrasa, mwanafunzi afukuzwe kama shuleni, kama skuli, asipolipa school fees atafukuzwa saa 12, lakini madrasa mwanafunzi afukuzwe, atasomeshwa. Lakini 500 yako kumlipa ustadhi unaona ni vigumu, 500 yako kuifanya harakati ya madrasa ni vigumu. Lakini leo hii kuna mfumo wa CBC huku Kenya, mtoto anaambiwa apeleke mchele, apeleke kuku, apeleke mafuta, na wazazi wanapeleka licha kuna lalamika, wanapeleka. Lengo mtoto apate kufahamu upishi, lengo mtoto apate kufahamu ukulima, lengo mtoto afahamu jambo ambalo kwamba anaelekezwa. Lakini madrasa leo hii ustadhi akimwambia mwanafunzi alete shilingi 20 ya fagio au alete shilingi 100 ya chaki, mzazi atakwambia sina. Tunataka nusra ya Mwenyezi Mungu, tunataka kuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu. Hatuwezi kuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu kama sisi wenyewe hatuko tayari kuwa bora mbele ya Mwenyezi Mungu, kama dini ya Mwenyezi Mungu tunaifanya kama haina maana. Ukiangalia sasa hivi ada ya madrasa, school fees ya madrasa au madrasa, ada ya madrasa, pesa ya madrasa kwa mwezi ni pesa ndogo sana kushinda shule. Shule shilingi 50,000 ya Kenya au pesa za Tanzania usha 300,000, 400,000, English medium. Lakini pesa ya madrasa shilingi 10,000 pengine mathalan ya Tanzania, mtu ni vigumu kuitoa, mpaka mzungushane, mpaka msemezane, mpaka wengine kutukanana, yote kwa sababu shilingi 10,000. Kwa sababu gani? Ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Leo hii tayari wewe hapo maisha yako mepesi kwa sababu unatoa shilingi 30,000 ya Kenya, Kenya money, kwa sababu ya shule. Sijasema shule ni mbaya, Lakini haula zaidi mtoto kusoma madrasa, kwa sababu maneno ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na Mwenyezi Mungu ameka ofa kwa yule mzazi ambaye kwamba atamsomesha mtoto wake akamhifadhisha Qur'an, siku ya Kiyama yule mtoto ataambiwa aingie janna. Lakini cha ajabu, yule mtoto atamwambia Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mama yangu na baba yangu wako wapi? Mwenyezi Mungu atamwambia baba yako na mama yako wako jahannam, wako motoni kule. Mtoto atasema kwamba siwezi ingia peponi kama baba yangu na mama yangu wako motoni. Mwenyezi Mungu kwa sababu ya utukufu wa Qur'ani, kwa sababu ya utukufu wa kuhifadhishwa Qur'ani, huyu mtoto anawapa ofa wazazi wa huyu mtoto, anamwambia ya Malik, wachukue wazazi wake huyu kijana na waingize janna. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya Qur'an, ambapo Qur'ani yenyewe sisi hapa hatutaki kuisoma. Ama kwa Qur'ani sisi wenyewe watoto wetu hawahifadhi hata juzuu moja. Mtoto yuko tayari kuhifadhi nyimbo ya Diamond, mtoto yuko tayari kuhifadhi nyimbo ya Alikiba, lakini mtoto hayuko tayari kuhifadhi Qur'ani. Na watoto wengi wa Kiislamu wamehifadhi majina ya wachezaji mpira kuliko majina ya khalifa. Leo mtoto wa Kiislamu ukimuuliza khalifa wa kwanza ni nani, ni mtihani kukupa majibu. Kwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kuwa mbora mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni lazima ufanye matendo mema, na matendo mema yenyewe ni kufungamana na maamrisho na kufungamana mafundisho ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, na kupea dini yenyewe na kuipeleka dini mbele. Leo ni wangapi tunasikia leo kuna jambo la mchango au sadaka ya madrasa inachangiwa, au ni msikiti umefeli sehemu fulani, tunakuwa wavivu kutoa pesa zetu, tunakuwa wavivu kuchangia jambo la kheri, lakini tuko tayari kuchangia masuala ya mpira, tuko tayari kuchangia masuala ya mziki, tuko tayari kuchangia masuala ya harusi. Leo tunaona wengine wanafanya harusi kubwa, harusi ya milioni, watu wanakaa wiki moja kisha wanatalikiana, wanapeana talaka. Lakini jambo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kutoa pesa yako kwa sababu ya dirisha ya msikiti, kutoa pesa yako kwa sababu ya bomba ya msikiti, mfereji wa msikiti, wewe unaona ni vigumu. Alafu wataka wewe kuwa mcha Mungu, wataka wewe maisha yako yawe mepesi, wataka kuwa wewe watoto wako wafaulu mitihani, wataka wewe ukiumwa upone kwa wakati, wataka wewe hapo ufanikiwe. Hauwezi fanikiwa hivyo kama wewe hauko tayari kufungamana na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Pesa zako ziwe za Allah, mali yako iwe Mwenyezi Mungu, watoto wako, familia yako kwa sababu ya Mwenyezi Mungu. Lakini sisi tunachukulia hii dini ni dini tu ya kawaida. Leo mtu ashafanikiwa, alikuwa hana kazi, kashafanikiwa, wewe msikitini kimekuwa kitu cha polisi. Tunaona Ramadhani hadi Ramadhani, Ijumaa hadi Ijumaa. Lakini pale sasa tutamuona madeni yamefungamana, shida zimemkaba roho. Sasa ndio tunamuona msikitini pale akija, bismillahir rahmanir rahim, siratal Allahu akbar. Wewe muda wote ulivyokuwa na pesa wewe ulikuwa wapi? Sasa hivi madeni yamekuzonga, yako Equity iko juu yako, KCB iko juu yako, sijui IM iko juu yako, sijui nani iko juu yako. Sasa ndio mkumbuka Mwenyezi Mungu kwa sababu ya shida. Mu'min ni yule ambaye kwamba wakati wa shida anamkumbuka Mwenyezi Mungu na wakati wa furaha anamkumbuka Mwenyezi Mungu. Kwa hiyo ndugu zangu watukufu wa mji huu wa Sindo, nafikiri kulingana na wakati niliopewa nikome hapa, na Mwenyezi Mungu atujalie tukipata wakati mwingine tutakumbushana mawili matatu. Na sisi wasomi au sisi tunajua sana, isipokuwa ni sisi ni mambo au ni memory ambayo kwamba imemezeshwa baadhi ya material, na material yenyewe ndio haya tunayotoa. Kama tumepatia basi itakuwa ni kheri na mafunzo ya walimu wetu, na kama tutakosea basi itakuwa ni virus na itakuwa ni mambo ambayo kwamba pengine uelewa wetu na ujana wetu tujaelewa vizuri, kwa sababu pia sisi sio mashehe wala sio wasomi, isipokuwa sisi bado ni wanafunzi na bado tunaendelea kusoma, lakini tunatekeleza hadithi ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipotuambia balighu anni walau aya, tufikishe japokuwa ni aya moja. Na Qur'ani ikatuambia fadhakir fa inna dhikra tanfa'ul mu'minin. Kama nitakuwa nimepatia basi itakuwa ni sifa na mafunzo mema wa walimu wangu, na kama nitakuwa nimekosea basi itakuwa ni ulimi una mfupa na ni ujana pia umechangia. Na mpaka hapo pengine utakuwa na sitakuwa la ziada. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh, wal afwa minkum.